Niko Dodoma kwa sababu kama ambavyo mnajua leo ni siku ya mkutano mkuu wa CCM na mimi naipenda nchi yangu, lakini nampenda rais wangu, ndio maana niko hapa. Lakini pia ni shabiki wa vitu vizuri vinavyofanyika na ndio maana niko hapa leo hii. Sasa watu wawe tayari tu kwa Ngoma International. Kama unavyojua tangu tuanze kutoa tunatoa hit after hit, na sasa hivi tuko kwenye Bongo Man, na inshallah katika birthday yangu nina zawadi kwa ajili ya mashabiki zangu. So mipango ni mingi mikubwa, lakini hasa zaidi international. Kuna kazi nyingi za international. Mwaka huu nitafanya kazi 3 au 4 international tu basi, na hizo ndo project nilizozipanga kwa mwaka huu. Umaarufu, pesa, vitu vingine vyote havibadilishi chochote kwenye maisha. Na ndio maana unaona mimi bado naendelea kuishi na watu vizuri, kwa sababu kuishi na watu vizuri pia ni silaha. Kukaa hapa mimi haibadilishi chochote wala hainipunguzii chochote. Hainipoli nafasi niliyokuwa nayo, hainipoli hela zangu, hainipoli nafasi, hainipoli, haifuti nyota yangu. Bado nitaendelea kuwa Chino vile vile, na kwenye show watu watajaa vile vile. So that one sioni shida yote mimi kukaa hapa na kula na kubadilisha, kuongea na watu tofauti tofauti. Kwangu mimi ni kawaida tu, na unyenyekevu ni maisha ambayo nimeyachagua, kwa sababu kujishusha hakusababishi wewe kuwa mtu yoyote. Kujishusha mbele za watu. Kama ulikuwa umezaliwa huna kitu, uko unaheshimu watu, wewe ufanikiwe ubadilike. So mimi nimeona kwangu ni maisha haya ndo mazuri, naendelea kuyazoea na nishazoea, na maisha yanaendelea kama kawaida.